Naam, kiongozi wa Azimio Raila Odinga anataka serikali itekeleze upande wake huku upinzani ukifanya wajibu wake katika utekelezaji wa ripoti ya kamati ya kitaifa ya mazungumzo.
Wakati huo huo, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amehimiza bunge kupitisha sheria zilizopendekezwa kwenye ripoti hiyo ili itekelezwe kikamilifu.
Kiongozi wa Azimio Raila Odinga amesema ripoti ya kamati ya mdahalo wa kitaifa inafaa kutekelezwa kwa moyo wa ushirikiano wa pande zote husika. Akiongea mtaani Kibra, kaunti ya Nairobi, Raila alisema muungano wa Azimio umejitolea kwa maadili ambayo muungano huo umekuwa ukishinikiza.
Waliniletea mimi ripoti, si waliniletea mimi ripoti, ingine wakapelekwa kwa Ruto huko. Sasa tumebakia na kutekeleza hiyo ripoti, hiyo ripoti iwe implemented. Na sasa hapo sasa mimi nitahakikisha kwamba Bwana Ruto amefanya kazi yake pande ile na mimi nimefanya yangu pande hii.
Ripoti ya kamati ya mdahalo wa kitaifa uliowasilishwa kwa rais inapendekeza utekelezaji wa sharti la thuluthi mbili ya uwakilishi wa kijinsia miongoni mwa masuala mengine.
Na kina Robert wamepitisha kwa National Assembly na Senate wamepitisha, ile imebaki ni the bills anchoring this conclusion. Na hakuna jambo la kucheza.
Ripoti hiyo pamoja na azma ya Raila ya kugombea wadhifa wa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika ndiyo masuala ambayo yamekuwa yakiunganisha pande za Kenya Kwanza na Azimio katika siku za hivi punde.
Niliwaambia tutapanga maneno kabisa na hakuna mtu atakuwa loser kwa hii kitu. Tutapanga ndio kila mtu apate kasehemu kidogo ndio tuende mbele.
Tilio Marco, Dira ya Magwiji.